Wanasema siku zote unapofanya kitu na kikaweza kuonekana kwa watu, lazima kuwepo na watu pande mbili. Wapo ambao watakusapoti kwa kile kitu ambacho umekifanya, lakini pia lazima kuwepo na mahaters, wale watu ambao hawakusapoti kwenye kile kitu ambacho umekifanya. Hii ni 2gether We Can. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, na kukumbusha tena uweze kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea ili ujihakikishie kuwa wa kwanza kabisa kujipatia zile updates zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku hapa hapa 2gether We Can. Bwana, leo nataka nikusanue kuhusiana na issue ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy kutoka kule pande za Mtwara. Kama tunavyokumbuka kwamba hivi juzi Harmonize ametoka lebo ya WCB. Hii lebo yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa ku be signed, lakini ametoka na sasa hivi anafanya shughuli zake pasipo kusimamiwa na mtu yoyote. Sasa watu wameweza kuibuka na mambo mengi sana ambayo yanamhusu Harmonize. Kwanza toka pale ambapo ametoka WCB, kuna maneno ya hapa na pale ambayo watu walikuwa wanayaongea kuhusiana na huyu msanii, na watu wakasema kwamba anaenda kufeli, wengine wakasema anaenda kufaulu. Sio kesi, ila kesi nataka nikusanue mtu wangu kuhusiana na hili ambao limeibuka leo. Watu wameweza kupita huku na kule, wameweza kuibuka na watu ambao wanaonekana kumdidimiza Harmonize. Ni watu kabisa ambao ni wa karibu na Harmonize, ndo mashabiki na wale mafanzi wa Harmonize wanasema hawa watu ndo wanampoteza Harmonize. Wa kwanza kabisa ni Jembe ni Jembe. Unajua siku zote wanasema kwamba mtu ambaye uko naye karibu kabisa ndo atakaye kupa sapoti au ndo atakaye kupoteza, labda ndo anaweza kuwa hater au ndo anaweza kuwa supporter. Sasa Jembe ni Jembe ni moja kati ya manager mkuu kabisa wa Harmonize, na Harmonize kupitia interview tofauti tofauti aliweza kusema kwamba Jembe ni Jembe ni mtu wake wa karibu sana ambaye anamsupport kwa kila kitu ambacho Harmonize anakifanya, basi Jembe ni Jembe anakuaga ni bega kwa bega na Harmonize. Sasa Jembe ni Jembe huyu yeye wanasema ni moja kati ya watu ambaye wanampoteza sana Harmonize, na hii imetokana kwamba kwa nini Jembe ni Jembe hataki kumshauri Harmonize, kwa sababu sasa hivi Harmonize anaonekana kama kakaa kimya sana baada ya kutoka lebo ya WCB. Kumbuka kwamba wale wasanii wenzake ambao walibaki katika ile lebo ya WCB bado wanaendelea kutoa pini day after day, kwa sababu tukumbuke kwamba sasa hivi Rayvanny kaachilia mziki wa Chuchuma. Of course hii ngoma inafanya vizuri sana hasa kwenye upande wa YouTube na imekamata number 1 on trending, lakini pia Lavalava naye ametoka kuachia ngoma yake na ilifanya vizuri sana, lakini pia Mbosso naye ameachia ngoma yake. Of course wasanii hawa wanaonekana wako moto sana. Vipi kuhusiana na upande wa Harmonize? Maswali yanaenda kwa Jembe ni Jembe. Wewe kama meneja, nini ambacho unafikiria kuhusiana na Harmonize? Kwa sababu wenzake bado wanaendelea kusukuma game na wanafanya vizuri kinoma noma. Kwa nini yeye Harmonize kakaa kimya? Maswali bado hayana majibu. Hivi juzi Harmonize ameonekana yuko na pilikapilika za hapa na pale katika kuwania tuzo za Afrima, na of course hicho sio kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye asiachie ngoma, na ikumbuke kwamba alituahidi soon baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB ataachia ngoma ya kwanza kabisa ni ile ambayo alisema kwamba yeye anaachilia ngoma ya kolabo ambayo amefanya yeye na Davido, lakini pia akasema kwamba ataachia ngoma ya kolabo ambayo atafanya na Burna Boy. Hawa ni wasanii wakubwa sana, na watu wakasema kwa akifanya hivi basi mziki wa Bongo Flava utakuwa umepaa sana, kwa sababu hawa ni wasanii wakubwa, wana fan base. Kwa hiyo wakishirikiana na Harmonize kwa namna moja au nyingine, Harmonize anaweza akawa ni viwango vingine. Watu wakasubiri hizo collab, lakini mpaka sasa hivi kimya, maswali hayana majibu. Hayo ni maswali au maoni ambao walikuwa wanayatoa mashabiki kwamba kwa nini Jembe ni Jembe, hii hali yeye anaionaje na kwa nini amekaa kimya, au tu yuko na Harmonize kwa sababu sasa hivi yuko level fulani ya juu. Watu wanajiuliza, je, Harmonize atakapo drop, yani atakaposhuka kwenye level ya Bongo Flava, je, huyu Jembe ni Jembe ataendelea kuwa naye au tu anamzuga kwa sababu yuko katika hiyo level? Sasa hayo ni maoni ya mashabiki na wafuatiliaji wa Harmonize. Mtu wa pili ambaye wanasema anachangia sana kupotea kwa Harmonize ni Zamaradi Mketema. Huyu kwanza ni presenter na anafanya vizuri sana, lakini pia baada ya Harmonize kutoka lebo ya WCB walionekana wameshirikiana bega kwa bega kufungua Zamaradi TV, na hii of course walipromote sana na watu wengi sana wanajua hilo kwamba Harmonize na Zamaradi wameshirikiana kufungua Zamaradi TV, na of course ni kitu kizuri sana ambacho watu walimsupport, lakini pia Zamaradi anaonekana kumsupport katika ile issue ya Konde Boy Mgahawa, na of course pia watu walisema ni kitu kizuri sana, lakini maswali ni je, kwa nini Harmonize sasa hivi anaonekana kwa namna moja au nyingine madrop, lakini Zamaradi hataki kumshauri, kwa sababu tukumbuke kwamba Zamaradi kama ndo rafiki yake wa karibu, kwa nini amenyamaza kimya? Kwa nini anaonekana haongei chochote kuhusiana na maendeleo ya Harmonize kwenye mziki wa Bongo Flava? Hayo ni maoni ya mashabiki, lakini pia watu wanasema mtu wa tatu ambaye anachangia sana kumpoteza Harmonize ni Sara, mpenzi wake baby mama huyo. Kwanza kabisa Sara kwao ni familia ya kitajiri. Watu wanadai kwamba Harmonize kabweteka na zile pesa za ukweni. Unajua watu bwana, sometimes wanaweza kuwa wanachekesha sana. Wanadai Harmonize sasa hivi afuatilii kabisa kuhusiana na maendeleo yake binafsi, yani kuhusiana na Bongo Flava. Ile anatazamia sana utajiri wa ukweni. Watu wanadai kwamba huenda siku moja anadai na yeye atapata ulisi kule, lakini ni impossible thing. Unajua bwana, watu wanaweza kuwa wanaongea vitu vingi sana, yani chokochoko za hapa na pale. Muda mwingine unaweza ukafaa hivi kweli hiki ni cha ukweli au la. Ndila nimekudondoshia wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Harmonize, lakini pia shabiki na mfuatiliaji wa 2gether We Can, uweze kutoa maoni yako hapo. Je, ni kweli wanaloliongea kwamba Harmonize sasa hivi kabweteka baada ya kutoka lebo ya WCB kwa sababu ya pesa za ukweni? Sio kesi. Lakini pia mtu wa nne ambaye anaonekana kumpoteza sana Harmonize kutokana na maoni ya mashabiki ni Dully Sykes. Huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia ni legendary ambaye anasema yeye ndo mwanzilishi na mzazi kabisa wa Bongo Flava. Nadhani hii ni kweli eh? Kila mmoja anakubali kwamba of course huyu mtu anafanya vizuri na vitu kama vile. Sasa wanasema Dully Sykes ni moja kati ya watu ambao wako close sana na Harmonize na Dully Sykes anashirikiana na Harmonize kwenye vitu tofauti tofauti. Sasa swali ni je, kwa nini Harmonize sasa hivi kwa namna moja au nyingine anaonekana kudrop lakini Dully Sykes kanyamaza? Je, lengo lake ni kumpoteza kabisa huyu kijana kwenye game la Bongo Flava yeye kama legend au ni nini lengo lake? Kwa sababu watu wanajiuliza sana kwamba kila sehemu ambayo yupo Harmonize la wanasema kwa sasa hivi Dully Sykes utamkuta pia. Je, kwa nini Dully Sykes hataki kumshauri chochote kwamba bwana dogo hapo umepotea, au hapa kama ma legend tulikuwa tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, au hapa fanya hiki fanya hiki. Sasa kwa nini amenyamaza tu? Hayo ni maoni ya mashabiki, lakini pia nimekusogezea wewe kama mfuatiliaji wa 2gether We Can uweze kutoa maoni yako hapa hivi. Sasa kitu ambacho pia nataka nikusanue mtu wangu wa karibu, najua hapa juzi juzi lebo ya WCB imepata tena pigo jingine baada ya yule manager wa Mbosso kuweza kuondoka. Kama tunavyojua kwamba WCB ina mameneja wengi na kila mmoja mle hivi ana manager wake. Rayvanny ana manager wake, Lavalava ana manager wake, Mbosso ana manager wake, Harmonize alikuwa na manager wake pia, lakini pia Diamond ana manager wake. Sasa manager wa Mbosso ameweza kutoka lebo ya WCB na ameongea mambo mengi sana ambayo of course yameacha hoi na amewacha midomo wazi watu wengi sana. Amedai kwamba lebo ya WCB kwanza kuna unyonyaji wa hali ya juu, kitu ambacho kilimfanya mpaka Harmonize aweze kujiondoa, kwamba mtu unapiga kazi lakini malipo yako yanakuwa ni tofauti na kazi ambayo umeyafanya. So unajua bana, sometime unatakiwa hivi vitu vibalance, umepiga kazi sana manake malipo yako yanatakiwa kuwa ya juu. Unapiga kazi kidogo malipo yako ya chini. Sasa anadai kwamba katika lebo ya WCB unapiga kazi za juu lakini malipo yako yanakuwa yameshuka fulani hivi, yani malipo yako yanakuwa mbona kama hatuendani. Sasa hayo ni malalamiko ya manager huyo, lakini pia amedai kwamba katika lebo ya WCB alikuwa anakoswa uhuru, yani anakoswa kufanya kazi zake kwa uhuru. Unajua mtu hata kama umeajiriwa, lakini kuna muda ambao unatakiwa uwe huru, ufanye vitu vyako kwa wewe kama wewe, yani ufanye bana, hiki hapa napenda kienda hapa hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, ili hata siku Mbosso akija kudrop basi lawama zisimwangukie yeye, ila lawama zimwangukie Mbosso kwa sababu alikuwa labda anakataa ushauri wa hapa na pale. Lakini sasa hivi Mbosso akija kufeli lazima lawama zitaenda kwa manager. Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji? Nini maoni yako kwa Harmonize kutokana na kwamba sasa hivi amenyamaza kimya kwenye game la Bongo Flava, kwa sababu aliahidi kuna collab zinakuja, lakini mpaka sasa hivi hatuoni chochote kilichoachiliwa. Bwana, tukutane tena kwa muda mwingine. Chao.